Vitu vya kawaida, wala wewe usiogope, sawa? Haya, utafungua basi, fungua kwa basi.
Hamna.
Muda unaenda dada, na wateja wengine wapo kwenye foleni. Basi anzia kwa upande. Ah, basi fungua miguu.
Eh,
Basi fungua miguu. Sasa hapo kinachekesha kitu gani lakini? Na kazi zingine mshangaza. Au hata kwenda geto.
Geto.
Eh.
Ah, geto lishaenda.
Mbona tunasumbuana dada, muda unaenda na wateja. Basi usingeanza hapa.
Mm-mm. Eh, subiri kwanza.
Ah, basi fungua miguu.
Subiri jipange.
Mimi wewe sitakuja bora nimwite bosi wangu.
Ah, mwite bosi wako. Mimi nalinda uhusiano wangu, nalinda uhusiano wangu.
Bosi. Bosi, mimi huduma imenishinda. Au mteja ni msumbufu. Kutoka saa 3 asubuhi tuko hapa kweli.
Hey. Yaani imekuja wawili, ah, mnishiki.
Unaona mambo yake?
Sema nimeongeza nguvu.
Unaona?
Waxing ni kitu cha kawaida kiinuki.
Ah, wewe sio kawaida, wewe sio kawaida, ananichungulia.
Waxing hainuki.
Ah, bora huduma nyingine hakuna.
Bosi basi fanyiwa na bosi wangu.
Kunazo, kuna fat freezing kwa ajili ya kuondoa tumbo.
Fati nini?
Fat freezing
Ah, bora fat freezing nikikaa hivi sina bakia tumbo tu.
kitambi kinaondoka. Ehe, kuna sculpting kwa ajili ya kutengeneza six pack. Kama unataka six pack, una tumbo kubwa na unahitaji six pack za kuvalia crop top. Kuna facials, kuna body scrub, kuna massage kwa ajili ya wadada tunakufanyia.
Eh. Ah, bora hivyo we. Kumbe huduma zingine zipo eh.
Kwa zipo.
Sasa wewe bora kama kumalia moja we.
A few moments later.
Bado unaona aibu? Sio ni aibu bwana.
Umenichungulia.
Ah, mnasijaona sana. Mnajisikiaje kupata huduma zetu za waxing kutoka Bold Beauty Spa?
Nzuri lakini nzuri imefaa vya moto moto.
Hapa kuna privacy, hatutangazi, sawa eh?
Au tunatangaza.
Hapana, kuwa na nitamtangazia na mimi nakujua wewe.
Umeona nini?
Hamna, sijaona kitu kibaya.
Umeona wala?
Sijaona bwana.
Umeona?
Sio ni aibu, ni kawaida. Na ukifanya huduma hii mara ya kwanza, utakuja mara ya pili na ya tatu, kwa sababu nywele hazioti kwa haraka. Lazima utaipenda. Sasa umesikia vizuri, lakini
Nimekaa hivi ukaanza kunitolea vitu.
usijisikie aibu. Are you nervous? Usione haya.
Hamna.
Basi umlete na boyfriend wako.
Nitamfanyia mwenyewe. We.
Lakini si umejisikia vizuri, huduma ni nzuri eh?
Akija huko atasinzia.
Uje tena basi.
Atarudi nyumbani.
Umeipenda lakini huduma eh?
Zinachoma choma.
Basi uache aibu. Next time ukija utakuwa umeshazoea, si ndio?
Siniangalie sasa.
Ah, jamani.
Hello. Unasikia wife? Yaani nimekutafuta kwa shida sana. Yaani mpaka nakupata hivi na kuona kuweka ndani. Nimeteseka. Ndio maana nina wivu, sitaki uchezewe chezewe. Afu sisi kabila letu wivu wetu wa kikatili. Sisi watu wa Mara bwana. Kikawaida sisi tunasema Mungu ndo anapanga. Sio Musoma. Kule kila mtu analo. Kwa hiyo mimi ukikuta sijui una chiti chiti. Kisasi, alafu mimi natumia silaha. Silaha yangu hii hapa hii. Unasikia hii? Nikikosa silaha hii natumia hata jeli.
Ah, silaha.
Ah! Mimi nachokubali mke wangu genius. Shika cheki mashine hiyo.
Hey, yaani mume wangu ananiambia wewe una wivu. Mimi nina wivu zaidi yako na unajua. Yaani nitakapogundua tu umenichiti, hicho kisasi nitakachokupa, hutaamini.
Ah! Kwa hiyo natumia silaha gani sasa?
Unataka kujua silaha yangu? Toa silaha yako nikuonyeshe.
Kwamba?
Toa hii nini dude lako ili nikuonyeshe silaha nitakayoitumia.
I don't. I wonder.
Ah. Tuachane na hii mada.
Sasa unaenda wapi? Rudi. Moja fanya
Tatizo lako wewe muongo.
Nani muongo Zasha? Ni kweli mimi ni mgane, mke wangu amekufa kama miaka 2 imepita sasa hivi, 2 years.
Pole sana, shida nini?
Mke wangu alikuwa na UTI sugu. Yani imeenda mpaka imeenda kwenye uti wa mgongo huku. UTI na uti si yale yale tu. Vyote havina UT, TIA, QT ndo yale yale tu. Ah, sasa umenikumbusha mbali sana.
Wewe muongo.
No, mimi ni kama karne tu au milenia. Huko nishavukaga huko. Ila kiuhalisia mimi nakupenda. Na kwa uhalisia kabisa na miaka 2 sio tu mke wangu kafa. Miaka 2 sijachenyeta nani numbula yoyote ya binti yoyote. Kwa hiyo na ugwadu. Naomba unisikilize nani Zasha kipenzi la Azizi.
Haya sawa, nimekubali ombi lako.
Umenikubali?
Eh.
Aisee, nashukuru sana kipenzi. Umekonga nyoyo zangu kwenye deepest end. Sasa unasikia mpenzi? Samahani kidogo.
Kuna kitu naenda kufanya kidogo na kurudia mpenzi wangu la Aziz. Mwa.
Aya.
Huyu ameisha huyu. Haifiki Christmas inaweka. Akijitahidi sana Boxing Day. Kuna deki. Mimi mbaya. Jina ni
Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema weka mpira, amechezeka madhambi.
Umerudi saa ngapi?
Maana wananiitaga mnyama. Unajua ile albamu ya Mario yote nimeandika mimi. Sijui hata ananitagi lini.
Ila wewe muongo wewe.
Mume wangu. Kitanda ninacholala mimi, kumbe wanalala wengi hivi.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ah, usije ukaanza kufika mbali ukawaza vitu ambavyo havipo.
Kwamba
Huyu ni shemeji yangu.
Shemeji. Shemeji.
Shemeji yangu, ishu ya kitandani pia isikutishe, ni kwamba mimi nilikuwa nimelala, akawa kasukuma mlango hapa anamuulizia mpenzi wake. Mimi nikamwambia ingia, mimi nimpigie simu nimfate aje akuchukue. Kwa hiyo maadamu umefika hapa, ngoja nimpigie mwenyewe amfate mpenzi wake ili waendelee na utaratibu wao. Ngoja nimpigie tu mwenyewe.
Mpigie hiyo simu.
Kwani nimpigie amfate mpenzi wake. Chadi, hebu njoo mpaka geto hapa, sawa? Ukifika njoo mchukue mpenzi wako, manake alipitia hapa, alikuwa anakutafuta. Kwa hiyo ukifika njoo mchukue, kashaleta shida.
Kashakuelewa. Sasa nakaa hapa tumsubiri aje.
Aliingia mzee.
Jamani, samanini jamani, haya mambo yanatokea. TX ndo maana nakwambiaga mimi mpenzi wako kumleta hapa sitakagi. Haya yanatokea. Sasa huyu anakuelewaje? Shemeji, naomba nisamee. Nisamee kwa sababu huyu ana kawaida ya kuja hapa, ndo maana unakuta mnakosea. TX wewe usiogope, usiogope twende. Hizi mambo za kuja mimi namleta mpenzi wangu hapa kwako ndo hizi zinazotokea. Twende basi na wewe siku nyingine unaona watu unatengeneza ugomvi hapa. Wewe ndio ulitakiwa unipigie simu bana, kuna tukio hili na hili limetokea. Shemeji. Bwana, wewe TX usiogope. Sasa sio naondoka tena hapa jamani, mnaanza kugombana tena. Hiyo mbaya. Mimi huyu naweza kumkataza asikanyage hapa kabisa huyu.
TX,